Simu ya mwisho yenye alinipigia aliniambia ati si tumeenda, nyi mubaki na Yesu. Na mimi nikamwambia msafiri salama.
Mwezi Juni, mume wa Caroline aliondoka akisema anakwenda kutembelea nyumba ya familia. Aliondoka na watoto wao wawili wenye umri wa miaka 9 na 12. Mume wake amepatikana akiwa amefariki katika kijiji cha Kwabinzari katika pwani ya Kenya, na watoto wao wawili hawajulikani walipo. Caroline anahofia kuwa ni waathirika wa ibada tata ya kufunga inayohusishwa na anayejiita mchungaji Paul MacKenzie.
Alianza kufuatilia hiyo mafundisho karibu miaka 4 kuelekea 5 yenye imepita nyuma. Alibadilika kwa sababu sasa hakuwa anataka watoto waende shule. Mtoto akiwa mgonjwa anakuambia ataombewa tu na atapona.
Sasa miili 30 na sehemu 72 za miili imegunduliwa karibu na kijiji cha Kwabinzaro, na inasemekana waathirika hawa wanaweza pia wamefariki kwa njaa na kunyongwa. Watu 11 wamekamatwa, watatu kati yao wakiaminika kuwa wafuasi wa zamani wa MacKenzie.
We are working on a bill, the religious bill, to be able to at least have certain parameters. If it's a religious organization, does it have a constitution? Who are the leaders? What kind of qualifications do they have?
Wakati huo huo, Caroline anasubiri taarifa za watoto wake.
Unaona wakifufua mwili haujui watoto wako wako kwa hali gani. Yaani ni uchungu tu kabisa.